Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa elimu ya msingi uliofanyika Septemba 11 na 12 mwaka huu, ambapo ufaulu umeongezeka. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde ndiye ametoa taarifa hiyo na kutangaza matokeo hayo mapema hii leo jijini Dar es Salaam na kubainisha kuwa baadhi ya watahiniwa mitihani hiyo wamefutiwa matokeo. Sheila Mkumba alikuwepo kwenye mkutano wa waandishi wa habari wa NECTA na hii ni taarifa yake kwa ufupi.
Baraza la mitihani nchini limetangaza matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi uliofanyika Septemba 11 na Septemba 12 mwaka 2019. Katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amesema wanafunzi zaidi ya 700,000 wamefaulu kati ya wanafunzi zaidi ya 900,000 ambao walisajiliwa kufanya mtihani huo, na mchanganuo wa matokeo hayo ni asilimia 82.20 ndio ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu ukilinganisha na asilimia 77.72 kwa mwaka 2018, na hivyo kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa asilimia 3.78. Dr. Charles Msonde pia amesema wapo wanafunzi ambao wamefutiwa matokeo kutokana na kufanya udanganyifu ambao idadi ya wanafunzi hao ni 909.
Baraza vile vile limefuta matokeo ya watahiniwa 909 waliobainika kufanya udanganyifu.